Nikki Mbishi amempongeza Harmonize kwa uamuzi wake wa kutengeneza kama kampuni, lebo au familia yake mwenyewe nje ya WCB. Ameweka picha katika akaunti ya Instagram na kuweka maneno haya: sio kila msanii anaweza akafika level ya mafanikio kiuchumi kama walivyofika baadhi ya majina makubwa ambayo aghalabu hutajwa. Kwenye utamaduni wa hip hop tunajivunia kaka zetu kama Jongwe, yani Sugu au Joseph Mbilinyi pamoja na Professor J, kwa maana wameongoza kwa vitendo. Yawezekana kwa some of hip hop heads kutokukubali hata mchango mdogo aliotoa, lakini naomba niseme kwamba hawa jamaa walihustle na the struggle was real. But saa hii walipaswa kuwa CEOs wa kampuni kubwa za muziki, lakini matarajio ni kinyume chake. Kaendelea, kuna siku wakiacha siasa watatujibu, ila kwa sasa naomba nitoe kongole kwa Harmonize kwa kuwa kijana aliyejitambua kwa kidogo alichokipata na kuamini anaweza kusimama na kuanzisha familia nyingine, Konde Gang, akiwa kama mhimili, huku akiwaacha wasiojielewa kuamini uhasama baina ya mzazi na mtoto. Hashtag nimewaza tu, hashtag hisia ngumu baki nazo, hashtag bangi za kisirisiri. Kwa hiyo Nikki Mbishi kwanza ameanza kwa kuwasifia Profesa na Sugu, alafu akawaponda kidogo, kwamba alitegemea leo hii wangekuwa labda wana lebo zao na wanasaidia pia wasanii, ila wameingia katika siasa na maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini amempongeza Harmonize kwa kitendo chake hiki cha kuanzisha Konde Gang, lakini pia akawachana pia baadhi ya watu ambao wanahisi hiki alichokifanya ni kitendo kibaya na hivyo wanamjengea chuki, unaona eh? So comments ziko tofauti tofauti, kuna wale wanamsupport na kuna wale ambao wanamponda pia, kwa sababu kama ambavyo unajua issue hii ya Harmonize kuondoka WCB na jinsi Diamond alivyomsaidia imekuwa na hisia nyingi sana. Baadhi ya watu hasa mashabiki wa WCB wanamuona kama snitch, wanamuona msaliti na wanamuombea njaa, na wengine wanasema ni jambo zuri, kijana ameshakuwa, kwa hiyo kujitenga na kuanzisha familia yake ni jambo zuri sana. Na tunaona kwamba kweli Harmonize anazidi kufanikiwa na atafika mbali kwa sababu support pia anaipata kama kawaida. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki alichokiandika Nikki Mbishi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.